Ngendembwe za kwetu.
Poa.
Shwari.
Niko fresh dada.
Mbona unakuita nani?
Anaitwa Patrick John.
Patrick John.
Yeah.
John yule mjua mia au? Au Patrick yule mwingine wa mtaa wa pili?
Unamfahamu? Au ukipenda Yesu yani.
Iwe tafadhali eh?
Watoto wa Mbagala wananitambua hivyo.
Kwani anaitwa Yesu huyu?
Mimi naitwa Pala K Doni.
We pare Kedoni, kwa nini mnamuita Yesu?
Tunamuita Yesu kwa sababu alikufa akafufuka.
Wewe staki bwana mimi.
Ah, mimi nakutania ukweli yani.
Yaani hizi ndo ngendembwe za Mbagala. Huko kwenu kama mmepinda huku wamejisokota.
Huyu Yesu bwana historia yake bwana, bwana alikufa. Baada ya kufa bwana, siku kwenda kumzika, kipindi watu wanaanza kumsomea pale katika jeneza, huyu bwana akazinduka akaondoka na simu za watu. Akaitwa Yesu.
We staki.
Kweli.
Patrick mimi staki bwana.
Serious.
Mimi staki, nakataa, mimi staki.
Huyu jina lake anaitwa Yesu au jina lingine nabii.
Sasa kwenye jeneza na simu za watu hizo yani zilihusikanaje husikanaje?
Watu walikuwa hapa wanasalia, watu wamekaa pembeni. Wamekaa kina mama kina dada pembeni wametulia, wanasubiri mtu kwenda kuzikwa. Sasa huyu bwana kumbe alikuwa kazimia tu ndani ya siku tatu. Akabidi bwana azinduke pale pale anapomuimbia tu, tumpeleke bwana huyu katoka kwenye jeneza mbio.
Nataka uniambie ilikuwaje ukafa na ukafufuka?
Yani ilikuwepo kama miujiza tu, unaona. Sababu Mungu alikuja kivingine kwa upande wangu mimi, unaona.
Yaani we kaka uko serious kabisa unavyoviongea hivyo. Mungu anakuona ujue.
Yaani ndo zangu nikiwa na hamu ya simu mzuri mzuri na kufa nenda kuzikwa nafufuka naondoka na mitambo pale mikubwa mikubwa tu.
We una hamu ya kupigwa wewe.
Hamna, wanakubali kazi zangu.
Kwa hiyo nyinyi mko tayari ujamaa afe afufuke aondoke na simu zenu, si ndio?
Ah, sio kweli hiyo.
Jamaa anatuongopea uongo.
Uongo.
Mtu anakufaje alafu anafufuka?
Ah, huo uongo kweli huyo. Hawezi kufa kafufuka huyo.
Eti eh?
Ya.
Ah, yani wewe na wewe mnanilisha mimi matango pore, si ndio?
Akutukulishe matango poli, tunakwambia ukweli. Sisi tulikuwepo ndo tunajua issue yote iliyotokea.
Jamaa kadanja.
Kadanja tunajua Kadanja tunamweka kwa jeneza, watu wafahamu chonko kwenda kumzika au sio bwana? Kumbe mtu hajakufa nini, kumbe kazimia.
Dada
Anachukua simu, anaondoka na mitambo.
Sange ilitoa kwenye kaburi ingekuwaje?
Ndio tunajua sasa tunge nini.
Hiyo mitambo angeipata.
Asingepata.
Kwa hiyo bobo watu walikula sana tu.
Walikula sana.
Yaani hizo ndio ngendembwe za huku kwenu Mbagala mna mambo.
Sasa tuna mambo huko Swazi bwana.
Asante bwana, mimi nikwambie kwamba ndivyo ambavyo tunaikamilisha Ngendembwe, na tunapozungumza Ngendembwe ni visa mkaso dambo dambo zando zando kachumbari ndani yake. Na kwa siku ya leo Mbagala rangi tatu ilihusika kwa namna moja ama nyingine. Tuliweza kujua vile visa vya huku jamaa alikufa akafufuka, aliamua kudanja, lakini alipodanjuka akaondoka na simu za wana, wakamtuliza akamwambia hapana, tulia wewe. Wasaa wa kungwi ni huu hapa, unaambiwa si kazi kuvaa dira, kazi kujua kulishikilia babu.
Ngendembwe za kwetu.